Yeah.
Umeanza lini kubuni mavazi?
2012, 13 ilikuwa kawaida, lakini sana sana imekuja 2015. Ile ndio rasmi kabisa.
Hasa miaka 10 hivi sasa.
Kwa sababu nakuwa na miaka kidogo ya kuchora ramani kwanza na kuangalia nini kinaendelea, alafu na wewe ufanye nini zaidi. So yeah.
Sawa sawa.
Inakuhitaji nini ili wewe uwe mbunifu wa mavazi?
Kikubwa ni ile kitu kama ipo ndani.
Okay.
Yaani kwamba usifanye kwa sababu nimesikia kuna hela, au nafanya kwa sababu na sio kifanya hichi kuna hichi.
Mhm.
Kwa hiyo iwe ni kitu ambayo imetoka ndani, yani ile passion ipo ndani kweli kwamba nataka kufanya mavazi. Lakini cha pili pia ni kuwa na ubunifu, kwamba industry kabla hujaingia unaiona kwa nje, yani unaiona kwa mbali kwamba industry ndio ile pale ina 1 2 3, lakini kuna namba imekosekana.
Okay. Mm.
Kwa hiyo wewe inabidi uje kuziba lile pengo, kufix ile namba.
Sawa
Unaona?
Sawa sawa.
sawa.
Ehe, alafu kitu kingine pia ni ile uniqueness, yani kwamba
Mm.
Upekee.
Upekee.
upekee yani katika mavazi yako ambayo unatengeneza.
Mm.
Yes, yeah.
Sawa sawa. Wewe kwako ilianzaje?
Mimi hii kitu kwanza sikuanzia huku, nilianza kwenye michoro, mchoraji, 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 mchoraji. Lakini baadaye nilivutiwa tu na kuingia huko baada ya kuona kwamba kuna kitu yani kimekosekana, kuna test imekosekana. Yes, wakati natoka University of Dodoma, nimesoma BA ya Fine Art and Designing, kabisa.
Ni msomi wa chuo kikuu.
Yeah.
Hongera sana.
So
Umesoma?
nini degree ya sanaa na ubunifu.
Okay.
Yes, yeah. So sasa pale vitu vyote vilikuwepo, mambo ya costume designing, set and light design for stage and the screen, yani a lot of hivyo vitu vingi.
Mm. Mm.
Sasa unajua sanaa tunazosoma sisi zipo nyingi, sanaa unasoma nyingi ndani ya miaka 3. Kwa hiyo unapoingia mtaani lazima unaamua nifanye sanaa gani.
Ndio.
Yeah, so mimi nikaamua acha niendelee na mambo ya mavazi kwa sababu niliona kuna kitu kina miss katika mavazi. Na toka wakati nimeleta testi yangu pale ikaanguka pa, imekuwa ni kitu ambacho na kimeinspire vijana wengi sana kwa sababu ni testi ambayo ilikuwa imekosekana.
Mhm.
Yani haikuwepo. Baadhi ya miaka ya nyuma ukiwa unatafuta mavazi ya kitamaduni, ukisema natafuta vazi la kitamaduni ilikuwa sio kitu rahisi kupata.
Hakika.
Ilikuwa ni ngumu sana, hujui hata utapata wapi. Umeona? Yeah, lakini kwa sasa hivi imekuwa rahisi kwa sababu tayari tushatengeneza ile misingi ya muda mrefu.
Hili vazi ulilolivaa umelibuni wewe mwenyewe?
Yes, yeah. Yes, hii ni vazi nimelibuni au naweza nikasema.